Mimi sina mwinginewe zaidi yako wewe, ni lazima uelewe kuhusu kuwa nakupenda wewe.
Mziki ulikuwa huu bwana. Huu mziki.
Sima macho siku nisipokuona kurusumu,
We!
mwezi wala sioni kurusumu mama, ila ninapokuona kurusumu ninakuwa furani kurusumu mama.
Huu ndio ulikuwa mziki bwana.
Sima macho yani na siku ambayo usiyocheka
Sikia. Ah!
Dobi Mkongwe.
kurusumu, hata mimi nakasirika kurusumu, na siku ambayo usiyocheka kurusumu, hata mimi mwenzio
Nakula vitu baba. Kurusumu hiyo. Kurusumu alikuwa acheki akiuziwa.
Baba J huyo.
nakasirika.
Huo ndo mziki unaopendwa duniani, asikudanganye mtu.
Jua raha ya mapenzi
Dobi Mkongwe.
Kurusumu.
inabidi kuongea kurusumu, lakini
Inabidi tuongee muda wote.
Ah.
ukinichunia
Vipi ndugu?
Chaguo langu la moyo lipo kwako Kurusumu.
Moyo lipo kwako Kurusumu mama, mimi sina mwinginewe zaidi yako.
Baba J huyo marehemu. Yako Kurusumu mama.
Si mweupe si mweusi Kurusumu, kati kwa kati
Wesi mweusi Kurusumu. Yani ni kwa kati Kurusumu. Ambao siku asiocheka huyu anakasirika.
Vipi ndugu yangu?
Kama Dobi Mkongwe.
Malizia hapa fundi wa mpira kuanzia 61 mpaka 99, ukinipa mbaya nakupa nzuri, ukinipa nzuri nakupa mbaya. Kama kaida yangu mtu inside 10 hapa. 38 mgongoni baba.
Kama kawaida yako.
Ule ambao mwanaume alikuwa anaweka hapa.
Chest in the building.
Huku anakaa, huku anakaa. Mgongoni kungapi?
Kama kawaida yako.
Mbona ulizi vumbi wazo? Mgongoni ngapi?
Kama kawaida yako 3 8 3 8 3 yenye 3 yenye 8 3 yenye 8 3 yenye 8.
Mgongoni ngapi? Tena sasa hivi changu nakwenda kuichora. Maana kama sasa hivi umeisahau. Taje vizuri. Kiungo wa mpira mimi nimekamilika viungo vyote baba. Sina kitunguu, sina nyanya, sina karoti, sina hoho. Mimi ndio kiungo wa kwanza nakuwa ninazunguka masufuria yote, masufuria unaelewa maana yake?
Hapana.
Viwanja vya mpira nimevula vyote vya Dar es Salaam Tanzania. Vyote nimemaliza mimi.
Ndio.
Kwanza 61 mpaka 90.
99.
Nchi inapata uhuru. Mimi bado na kitwanga.
Yaani nchi inapata uhuru wewe una kitwanga.
Na kitwanga. Mtoto sasa hivi wanastaafu wanacheza mpira. Mimi nimecheza mpira Kosovo. Hivi hapa nimepewa bahati mbaya Edward Songo ndo kanipezea hapa, maliza malizia mkongwe. Maliza malizia Songo alinidondoshea hivi mdogo wangu Songo.
Ah, hivi kakupa Edward Songo. Bwana malizia.
Maliza malizia mkongwe ndio mpaka tuna mtu asongee bumbi, bumbi nyumbi nyumbi bumbi.
Na yule si mtu songea yule mtani wako Mombi Nyumbi.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Sasa siku kimya ji umeadimika kaje shura mbu.
Mungu anajalia. Ah, mambo mengi ndugu yangu.
Mambo mengi hapa ya Bakhresa utamwachia nani kama mengi? Wewe unanichoshanga ujue upande mwingine wewe.
Niambie ndugu yangu.
Haya kulikoni?
Dambala, Dambala.
Dambala, leo ninakupa nepi kabisa.
Eh?
Nakupa watoto wa mjini waliokuwepo.
Ndio.
Timu moja kutokea Kaya hapa Magorofani.
Ndio.
Wanajiita Fasta Fasta wauni hatari au unaambiwa.
Faster faster.
Fasta Fasta. Fasta Fasta.
Faster faster.
Fasta Fasta unaambiwa. Au Fasta Fasta bwana amenyoka.
Ndio.
Nakupa chini ya uongozi. Chini ya uongozi mtu mmoja anaitwa Saidi Kaduguda. Kipendo amuita bwana Dabani huyo.
Ndio.
Huyo ni mtu sana kupenda tasnia. Masuala sana sana. Kuna watu kibao kasimamia. Kuna wapagi dogi ndio. Unamfahamu Pagi Dogi?
Ndio.
Kamsimamia yeye.
Pagidogi mzee wa time.
Wadi time. Huyu Hamisi Buruani wenyewe amuita HB.
HB.
Kasimamiwa na yeye, lakini bado kashiba.
Ndio.
Umeelewa kwa makini.
Ndio.
Sasa msimamia watu wengi unaambiwa.
Kwa kupenda tasnia jamaa.
Mtu wa kupenda tasnia.
Kondo alikuwa kiongozi wa nini kwenye Faster Faster?
Kiongozi wa Fasta Fasta. Na kuzungumzia Fasta Fasta mpaka jina la msajili.
Ah!
Yeye ndio kila kitu, mpango mzima DRFA anaenda yeye, sijui mechi, sijui wapi, kote anaenda yeye.
Faster faster.
Fasta Fasta. Hao ni kwa masela lakini swala la boli wa. Hao wanapenda mpira walikuwa na swali lao moja hao. Habari za asubuhi, kamulizie jogo. Habari za asubuhi, kamulizie jogo.
Habari za asubuhi. Kamuulize jogo.
Habari za asubuhi, kamulizie jogo.
Kamuulize jogo.
Hao hatari hao Fasta Fasta.
Ah, walikumbusha mbali. Kumbusha mbali sana.
Nakumbusha mbali sana.
Sana.
Leo ninakupa vitu vya Fasta Fasta upate kuvisikia.
Ndio.
Nikutaja kwanza squad lao.
Ndio nimekuja ni kwa ajili ya kusikiliza.
Nakupa squad. Squad namba moja kabisa, kipa huyo wa mpira alikuwa anaitwa Bwana Ramadhani Olama na daka hatari. Kwenye kipa. Kwanza ameongeaje kipa?
Anaongea.
Anaongea muda wote, unaambiwa kama anaimbisha vanga. Bwana hapo sipita, goli ni misa nzuri. Nikifunga bwana mama tapata mie. Lakini mfungi. Mwendo wake ndio huo huo.
Ah, anaimbisha hamasa.
Anaimbisha hamasa ile. Yaani mpaka mpira unaisha sauti yake. Bwana Ramadhani alikuwa kipa.
Ah. Alikuwa kipa.
Kipa alikuwa maana kabisa, kipa anadaka vizuri Bwana Ramadhani.
Ndio.
Umeelewa kwa makini?
Ndio.
Huyo nani?
Huyo Ramadhani namba moja.
Namba moja. Nakupa namba mbili. Namba mbili mtoto mmoja kwa ajili ya akademi ya Tegeta huku nana anamuita Stanislaus.
Stanislaus.
Stanislaus. Hiyo ndio ilikuwa namba mbili ya Fasta Fasta, panga pangua.
Alikuwa
Wauni watatembeza daftari kote Stanislaus lazima amfuate. Alikuwa sio anakaa Kinondoni yule, sio alikuwa anakaa wapi? Ilala, nisipate picha vizuri, lakini maeneo ndio alikuwa anaishi.
Ndio.
Stanislaus.
Stanislaus.
Fullback ya mpira hiyo baba.
Namba 2 hiyo.
Huyu anaenda anarudi.
Nipata vizuri.
Nakupata.
Umenielewa? Nimemtaja nani hapo?
Stanislaus.
Stanislaus, malizia fasta fasta hiyo.
Naambia mtoto wa academic.
Academic huyo. Umeelewa?
Ndio.
Nakupa namba 3. Namba 3 ya fasta fasta, mtu mmoja anaitwa Shabani Midundo.
Shabani Midundo.
Huyo namba alikuwa anavaa Kosovo huyo. Shabani Midundo. Ngoma namba hii hapa, fullback ya mpira ukimwona mfupi, baba apitiki, yuko humu tu muda wote anacheza.
Shabani Midundo.
Shabani Midundo. Huyo alikuwa na sifa zake baba. Huyo akiuko.